Naam kaka.
Yaani hapo inaonyesha tafsiri kwamba Zulea huenda amefika huko ameanza kufanya ujinga ujinga, si ndio maana yake?
Mimi sielewi kaka, nimekwambia hakuna naelewa kitu chochote. Nipo tu dilema hapa nilipo.
Sasa naomba unisikilize vizuri. Mimi hili swala sio dogo Juma. Sawa?
Ndiyo.
Na kama sio dogo mimi siwezi kukuachia peke yako. Sikiliza, mimi nakuja hapo.
Unakuja Dar es Salaam kaka?
Nakuja, asilete ushenzi. Mimi nakuja, ananijua shughuli zangu.
Kaka nakutumia nauli.
Ananijua vurugu yangu.
Ninakutumia nauli sasa hivi.
Sawa, fanya hivyo Juma.
Kaka nakuomba uje unisaidie, siliwezi hili jambo peke yangu tafadhali.
Siwezi kukuachia peke yako Juma, siwezi.
Asante kaka, asante.
Fanya hivyo, nitumie nauli mimi nije hapo.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.
Unaniumiza.
We paka we. Sitaki kusikia tie. Leo utalala hivi. Nikisikia tena tie utazana mimi. Malaya mkubwa we.
Oh, kaka.
Juma, kabla ya yote kwanza nataka uniambie mmefikia wapi wewe na Zulea.
Nitakueleza kila kitu lakini kwa sasa tuingie kwanza ndani kaka.
Sijaja hapa kupokea mabegi. Nataka kujua wewe na Zulea mmefikia wapi. Hilo ndio linileta hapa.
Ndio maana nikwambia kaka, tuingie kwanza ndani. Kila kitu nitakuelekeza. Kama nilivyokupigia simu, tuingie kwanza ndani kakangu.
Juma, nasema hivi, nataka uniambie wewe na Zulea mmefikia wapi. Juma, mimi ndo maana mwanzo nilikuwa nakwambia. Nilikwambia Juma, yule sio mwanamke. Leo hii unanihangaisha. Niambie mmefikia wapi?
Kama nilivyokuambia kwenye simu, Zulea hapa hayupo na hata sijui yuko wapi kwa sasa hivi.
Aha.
Ndio maana nikwambia basi tukae, tuingie ndani, tukae tujue tunafanyaje. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hapa, hata sijui nafanya nini mtoto wa watu. Mamake anipigia simu kila mara anataka kuongea na mwanae, lakini sina jibu la kumpa. Sasa kama kaka umekuja, basi karibu ndani tukae tuzungumze, tujue tunalifanyaje hili swala.
Juma, unajua mimi mwanzo niliamini kwamba mabinti wakitoka kijijini wakija mjini wanatulia. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Siku mbili tatu tayari kashabadilika. Juma, hivi huyu ni mwanamke kweli? Eh? Hebu niambie, ni mwanamke huyu? Au ameamua kutuchezea akili zetu? Eh? Sasa nataka kuambia Juma, atakuchezea wewe sio mimi. Ndio maana nimekuja hapa. Huu mji atauona mdogo. Sijui Juma.
Sawa, tuingie ndani.
Sawa, shika kama unaona raha. Ila mimi nataka sasa maelezo ya kujitosheleza juu ya Zulea.
Kama nilivyokuambia kaka kwamba Zulea ameondoka na hata sijui yuko wapi. Ni kwamba tu mimi nimeenda kituo cha polisi, nipo kwenye kusubiri hapa. Binafsi nimekosa kabisa maamuzi, lakini naamini ujio wako kakangu, inawezekana ukawa na mawazo mapya nikayapata kwenye kichwa changu.
Unajua Juma, Nafikiria hapa hadi kichwa kinaniuma. Kwa sababu nikiangalia ile kasri namna lilivyo, nikiangalia nyumba yako inavyopendeza, najiuliza mwanamke anatafuta nini? Au mwanamke anataka nini? Anataka kitu gani? Sipati majibu. Juma, kiukweli naiona namna ninavyoenda kufedheka. Naiona fedhea kabisa inavyonifuata. Kwa sababu nafikiria kwamba hata nyumbani wakishagundua kwamba yule mwanamke ambaye aliozeshwa na Juma tayari kashafanya kufanya mjini, sura yangu mimi nitaiweka wapi? Nitaiweka wapi Juma? Ila naamini kitu kimoja, siku zote hakuna kitu kinachotokea bila sababu. Naomba nikuulize swali. Hujawahi kumleta rafiki yako hapa au mtu wako yoyote wa karibu? Kwa sababu ninyi vijana siku hizi mna tabia zenu za kishenzi. Ukishamleta rafiki yako kwa mke wako, basi unamtambulisha kila kitu. Unamueleza mkeo namna alivyo nje ndani. Wewe hujawahi kufanya hivyo?
Mimi toka nimefika na Zulea hapa, hakuna rafiki yangu yote aliyewahi kufika hapa. Lakini si hivyo tu, hata mimi sikuwahi kumpeleka kokote Zulea. Kwa hiyo kuhusiana na mahusiano na rafiki yangu, mimi kwangu iko ni kitendawili. Sijawahi kiukweli. Sijawahi kaka, niamini ninachokuambia.
Ujinga ameufanya ndani ya siku chache. Siku tatu Juma. Mwanamke anafanya ujinga kama huu siku tatu kweli? Sasa sikiliza. Mimi naamini hayupo mbali na mji huu. Hayupo mbali na hapa. Hata kama atakuwa mfanya ujinga si na wanaume wengine, atakuwa hajafanya mbali na hapa. Mimi naamini tutamkuta tu maeneo haya. Lazima tumshike. Juma, mimi nimeshakuja. Huu mji atauona mdogo. Nimekuja huu mji na ubana unakuwa mdogo. Sijui akimbilie wapi. Cha kufanya mimi na wewe sasa tuanze kuzunguka maeneo ya hapa karibu. Sawa? Uzuri kwenye hizo sekta mimi nipo vizuri sana. Swala za upelelezi mimi nipo vizuri Juma. Usinione hivi. Mimi nakwambia.
Basi mimi nimekuelewa kaka. Nafikiri tufanye hivyo kwa sababu muda unazidi kwenda. Tuzunguke, tutumie njia ambazo wewe unazifahamu, basi tuweze kufanikisha kumpata Zulea. Kwa sababu mimi nakosa majibu kabisa. Sijui nitakuja kumwambia nini mama yake. Sijui nitamwambia nini mama Zulea.
Wewe ndio unajifanya bingwa kuchukua wanaume za watu eh? Niangalie mimi huku. Kumbe
Mimi sijamwona mtu yoyote.
unajua kiasi gani nampenda Jay wewe?
Mimi sijajua kama Juma mume wako.
Hivi hamjamfundisha huyu sawa sawa eh?
Tumemfundisha mkuu.
Nisamehe dadangu. Mimi sijajua kama Juma mume wako.
Unajiuliza nini wewe? Hivi wewe kikaragosi mmoja wewe, unaweza ukaja tu from nowhere ukaharibu penzi letu mimi na Jay? Unajua tumetoka wapi? Hichi ulichofanyiwa ni kidogo sana. Ukiendelea kung'ang'aniana na Jay, takuua na kupoteza hapa duniani. Unanielewa? Sasa kama Juma alikudanganya hana mke, mimi Ndio mke wake mtarajiwa. Sawa? Unanielewa vizuri? Unapotoka hapa ukirudi, naomba ufungashe kila kilicho chako na uondoke. Sawa? Hebu mfungulie huyu. Afu urudie tena.
Unaniumiza.
Kimya. Sitaki hata kuisikia hiyo sauti yako. Unaumia wewe.
Sasa kaka, mimi nafikiri tugawane njia hapa. Yaani wewe upite njia yako, lakini uwe makini kufuata ramani. Kipindi kitu tulivyokuja, kama na kumbukumbu, kuna njia tulipita hapa nyuma mitaa hii.
Sawa.
Kipindi kile ulivyokuja mara ya kwanza ile. Kwa hiyo itabidi upite huku, mimi nipite huku. Tutakutana kule chini.
Sawa.
Kwa sababu tukienda hii pamoja hivi tunaweza tukashindwa kumuona.
Ni kweli.
Cha msingi tu zingatia usije ukapotea.
Hapana. Siwezi. Sasa sawa vizuri. Ila wewe ndo nitakiwe makini zaidi kwa sababu wewe ndo unajua watu na unajua namna ya kuwauliza. Mimi sawa napita huku nategemea macho yangu tu, lakini kwa sababu watu wengi unawafahamu, mimi nadhani utakuwa makini zaidi. Sawa, basi hiyo imekaa vizuri. Sawa.
Basi sawa kaka, ngoja mimi niende hivi.
Haina shida.